Mboka mfano siri ya sifuri na kusina wosi.
Habari yako kaka?
Nzuri.
Samahani, Spora nimemkuta?
Spora yupo ndani.
Afadhali naomba nikamuone tafadhali.
Sina taarifa yako. Mpigie simu Spora ndani aje akuchukue hapa. Nina maelekezo maalum kutoka kwa bosi wangu.
Hivi ni mwewe?
Eh?
Wewe ni nani kwenye nyumba mpaka kunizuia mimi rafiki yako kwenda kumuona?
Umeniita nani?
Wewe ni mwehu au hujanisikia?
Takucharaza bakora wewe.
Mboka mfano siri ya sifuri kusina, usichoke, pambana, utakuwa juu.
Watoto wananizoea vibaya hawa.
Naomba nisikilize kwanza. Hatuwezi kupata pesa kwa design hii. Picha gani hizi wanatuma? Eh? Wewe hizo picha umezikagua vizuri? Yaani kabla hujazituma kwangu uliziangalia? Picha gani hizi watu wamekaa kama vile wako kwenye kikundi cha kwaya jamani? Naomba nisikilize. Sirudii tena leo nikizungumza nazungumza ya mwisho. Naomba waambie watume picha nzuri zenye mvuto, yaani hata mteja mwenyewe akiangalia anavutiwa bwana. Picha gani hizi? Waambie wafanye hivyo. Sawa, nasubiri.
Big boss. Super madam. Naona umetulia, eh? Kuna kitu nikusaidie bosi wangu?
Ah, no. Hamna chochote cha kunisaidia. Unajua sometimes kukaa ndani sana inachosha. Kwa hiyo nikasema nitoke walau hapa nje nipate upepo kidogo. Isije ikawa mwenzetu wewe unakuwa na akili nyingi sana kwa sababu labda ya huu upepo mwanana unaopata hapa.
Bosi wangu bwana. Mimi mtu wa kawaida sana. Ila shida zinatufunza mengi sana. Na kiukweli hakuna mtu anatamani kukaa lindo usiku huu na baridi hili bwana. Na mimi natamani muda kama huu ningekaa kitandani hivi na kumbatiwa na wangu kipenzi la Azizi nyonga mkali aini na kula raha za dunia. Sasa utafanyaje usiku huu unavaa makoti kama haya? Unaogopa baridi? Hatari, lakini hali mbaya kwa kweli.
Ah. Kumbe una mpenzi? Yuko wapi sasa?
Mpenzi? Hapana, sina. Mimi niko single. Yaani sisi ndo wale single boy. I'm single boy, eh? Nitatoa wapi pesa ya kumhudumia mwanamke? Mimi mwenyewe kujihudumia. Ha, ni mtihani. Sitakuwa balaa pangu pakavu mie. Naweza wapi we?
Mboka. Unajua mapenzi sio lazima uwe na vitu vikubwa sana. Sisi wanawake tunapenda vitu vidogo vidogo mno. Kwa hiyo wala usijidharau. And by the way, you're very handsome. Mimi napenda namna ulivyo.
Kumbe kupendwa raha, kupendwa raha.
Jamani.
Kumbe kupendwa utamu utamu, kupendwa raha.
La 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 na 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 na.
Nimechoka kuwa mwanamke wa kukesha kila siku. Kwa nini mume wangu ananifanyia hivi? Ina maana sina thamani tena mbele yake? Au hajisikii fahari kuwa na mimi nyumbani? Kila siku tabia ni zile zile. Najihisi kukata tamaa.
Ee Mungu nisaidie.
La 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 na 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 na.
Kwani ulitoka?
Hapana, sijatoka. Nilikuwa nimekaa nje hapo napunga punga upepo kidogo. Maana nilikaa humu ndani nikawa najisikia niko bored kidogo.
Okay. Umemwona Mboka?
Hapana, sijamuona. Atakuwa nyuma nyumba labda. Si unamjua alivyokuwa mchakalikaji, hachoki.
Ya, ni mchapakazi kweli kweli. Sijapata kuona mtu kama yeye. Hata hivyo, nilikuwa nataka kuzungumza naye kuhusu hii tabia aliyoianzisha hii ya kukaa na wanawake nisiowafahamu tena nyumbani kwangu. Ila ipo siku yake.
Lakini Lisha, mi sioni kama kuna haja ya wewe kuzungumza na Mboka kuhusiana na hili swala. Mboka ni mtoto wa kiume. Sasa yeye na huyo mwanamke kama watazungumza na wakakubaliana, mi sioni kama kuna shida hapo. Mwache mtu na uhuru wake bwana.
Sio nyumbani kwangu Rebeka. As long as ni mfanyakazi wangu, basi atafuata masharti yangu.
Au una wivu na mkaka wa watu wewe? Sema nikusaidie.
Wivu? Wivu hichi?
Utampata wapi akipotea? Oh, kwenye giza mke mbara mwezi. Utampata wapi? Utampata wapi?
Mke wangu, samahani mke wangu, nimechelewa kurudi, kuna mahali nilipitia, lakini hapa nyumbani kuko salama.
Oh, naona huko alipotoka kwa mwenzangu ameshindwa kukuvalisha vizuri. Umegeuza t-shirt yako.
Unajua nilipitia mazoezini, sasa nitakuwa nimekosea kwenye kuvaa, nimevaa haraka haraka.
Naona siku hizi mazoezini mnapewa na perfume. Maana hiyo harufu unayoisikia ni tofauti na siku zote. Hongera sana babangu.
Hapana, hii perfume ni ya rafiki yangu John.
Maskini, huwezi hata kudanganya. Mind you, mshahara wa dhambi ni mauti. Kuna siku utajutia yote unayofanya.
Waifu, usitamke maneno hayo bwana. Twende ndani tukalale.
Unaweza tu kwenda.
Twende bwana.
Please.
Wanasema sikose kuolewa, sikurupukie ndoa. Ona wakufuta chozi ndo nayemliza.
Halo shoga yangu, vipi? Kwema?
Kwema kabisa. Mwenzio nilikuja hapo kwenu, lakini kilinilamba hatari shoga yangu. Yule mzee wenu alinipiga kofi nusu nizimie.
Nini? Alikupiga? Kivipi?
Na ilikuwaje? Mbona hujaniambia sasa? Haiwezekani kabisa.
Tukionana nitakusimulia vizuri, maana ratiba yangu imebana sana. Nategemea kusafiri kwenda Moshi kuona wazazi wangu.
Tafadhali usiondoke, hatujaonana. Nataka nijue kiundani kuhusu huyu mlinzi. Kwa nini akupige rafiki yangu kipenzi?
Nitakuelezea kila kitu, ila nina hasira na yule mshenzi, sio kwa kuniasha namna ile.
Aya, sawa.
Nimesikia vibaya kwamba Mboka amempiga rafiki yako Haitham?
Wewe ndo mshirika wa karibu wa huyo Kingi. Usishangae. Au wewe ndo ulimtuma kampige?
Sibora, umechanganyikiwa wewe au umerogwa?
Nilogwe, nichanganyikiwe. Inakuhusu nini? Acha shobo wewe.
Wakumbushie kuishi na watu vizuri, usiwe kiburi, maana atakayekuzika umjui. Kuna masika na vuli, utahitaji mwamvuli, usitengeneze maadui wewe. Mboka.
Huda ni Kizito ni mshenzi sana. Mbona ametuweka muda mrefu namna hii?
Wanaume wa aina hii hawaji kwa wakati, wanakuja kwa matukio. Tulia my dear. Yaani wewe Doni Kizito mpaka hakikishe katenganisha mwili na hicho kichwa chako.
Siwezi kufa takufa yeye. Labda sio mimi Rosemary. Kwanza yule mwanamke nilomfanyia fujo siku ile, nataka nimfuatilie hatua kwa hatua, nimfahamu vizuri, kisha nitahakikisha nampoteza.
Hii ni michezo ya watu wazima. Ukitaka kula samaki, kubali kugusa maji. Anyway, kama anakuhudumia, play your parts and just let story unfold. Huu sio muda wa kugombania wanaume.
Labda nikwambie kitu kimoja Nicole. Mtu pekee ambaye naweza kumheshimu ni mke wake aliyofunga naye ndoa, na si hizo takataka nyingine.
Naam. Ndiyo dia.
Mbona hauji sasa? Umeniweka muda mrefu. Nakupigia hupokei. Natuma meseji hujibu. Wewe mbona mbabaifu sana? Tutagombana nakwambia.
Samahani sana kwa leo sitaweza kufika. Lakini nakuomba kitu kimoja. Naomba nitumie bili pamoja na lipa namba. Mimi nita clear. Au usijali, tutaonana siku nyingine bwana. Mimi na wewe tena. Si kama uji na mgonjwa tu. Rosemary, haki ya Mungu utanitoa mtoto wa watu. Sio kwa raha hizo bwana.
Naenda sokoni kwa ajili ya kuchukua mahitaji.
Mke wangu, nilikuwa naongea na wafanyabiashara ya madini, lakini pia mafuta yamepanda sana bei, mke wangu. Sasa leo wewe ndio utachagua kwamba mimi niende sokoni au nipige deki.
Kupiga deki, madini, mafuta.
Ndoa, ndoa ni mke na mume.
Huyu mtu anaamini muda wa watu wengine hauna thamani. Vipi? Amethibitisha anakuja au mieyusho kama ilivyo desturi yake?
Huyo mshenzi amesema hawezi kuja. Hili jitu zima hovyo. Kulikuwa na haja gani ya kutuweka muda mrefu hivi? Hebu tuondoke zetu.
La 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 la.
La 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 la.
Nilivyotoka jela, nimefuatilia Patricia anapoishi na nimejua anaishi wapi. Sasa hivi ni kitendo cha kumfuatilia haraka iwezekanavyo.
Tunasubiri maelekezo yako. Tuko tayari kwa kazi.
Huyo nitadili naye mwenyewe. Haiwezekani akanizulumu pesa zangu nyingi kiasi hicho. Atalipa pesa zangu kwa gharama, na nina hasira naye vibaya mno.
Mimi nakuamini sana mkuu wangu. Huwa ukilianzisha lako ushindi.
Ndani ya muda mfupi sana itajulikana mbivu na mbichi. Nina hasira sana yule manzi. Ai, nikimkamata nitampasua.
Haki ya mtu huwa haipotei bure. Umeshajua taarifa zake. Hapo kazi imeisha.
Huu sio muda wa maneno tena. Huu ni muda wa vitendo tu. Mtoto mdogo sana yule. Patricia hawezi kushindana na mimi, mtoto Jack. Hata siku moja. Nataka nimtie kwenye mikono yangu hapa. Jasho langu haliendi bure bro.
Halo? Nimesimama hapa kwa nje. Nyosha tu hiyo barabara moja kwa moja utanikuta nimesimama hapa Masaka Lodge.
Likoli, vipi boti amefika?
Boti mwenyewe mshamba, mgumu kuelewa kaa nini. Ila anakuja.
Yote kwa yote shoga yangu. Hapa itabidi boti ulipe wewe. Si unajua mimi nimetoka kuclear kule ndani. Sina hata mimi.
Yaani mimi nishindwe kulipa bili ya boti? Nitakuwa mdada wa mjini kweli. Wewe, hilo limeisha. Tunaondoka.
Ila Masaka Lodge ni pakishua. Unaonaje hapa ndo umekaa na baba yako Doni? Wewe sipati picha.
Wewe tena utafanya hapa tena kama nyumbani. Nakujua.
Umeanza.
Tahitaji mwamvuli, sitengeneze maadui wewe. Mboka from zero to hero, uaminifu na
Wewe nyani kasoro mkia. Umepata wapi nguvu za kumpiga rafiki yangu Haitham? Umetumwa na nani? Wewe ni nani? Eh? Sijaja hapa kuchekesha. Tell me, umepata wapi ujasiri wa kunyanyua hiyo mikono yako na kumpiga Haitham? Eh? Sina kuuliza.
Wewe sima. Wewe.
Alokutuma.
Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto wewe. Wewe. Wewe ni nani? Nikusaidie nini? Mbona mnaingia kiuni? Eh? Nakuuliza.
Shida yangu ni Patricia.
Patricia? Wewe. Kila sehemu kuna utaratibu wake. Huwezi kaingia kiuni namna hii. Ni nani wewe na una appointment na boss Patricia? Nakuuliza. Spora. Unawajua hawa? Ala. We nani?
Oh, unataka kujua mimi ni nani?
Ndio.
taji mwamvuli, sitengeneze maadui wewe. Mboka from zero to hero, uaminifu na kutokata tamaa vimemuweka juu. Mboka Mfano siri ya sifuri na kusina, usichoke, pambana uta.